People make a citizen arrest, wakamshika wananchi kwa sababu wamepewa kipawa hiyo na sheria. Inspector General amesema aachiliwe aende nyumbani. The other day walituma watu kupiga sisi Limuru na mapanga na chuma watuue. Hizo picha ziko kwa magazeti, kwa mtandao. Mwezi moja umeisha, hakuna mtu ameshikwa. And that is why sasa polisi kitengo imekuwa pale, a special unit outside the command of the Inspector General. Kazi yao ni kushika vijana, kuteka hao nyara. Abductions are being done by police. Police are supposed to protect life and property, not to turn against citizens. Sasa nimeona Inspector General Police ameitwa pale kotini aende aeleze, amekataa kufika. Na hata akifika anasema hajui ati si polisi wanafanya hii kazi. Sisi nauliza kama wewe hujui, na ndio Inspector General Police who is supposed to protect the lives of the people of Kenya, then you have no business being in office, si ndio? Kama Bwana Kanja unasema polisi are not the ones doing the abductions and you don't seem to know who is doing it and you are not able to stop it, you have no business being the Inspector General of Police. Na mimi nikushauri wewe, kwa sababu ni mtu ya nyumbani, wewe Bwana Kanja unatumika vibaya. Your predecessor Japhet Koome, mtoto wetu kutoka pale Meru, alitumiwa vibaya wakati ya Gen Z, akatumia nguvu kuua watoto. Kelele ilipozidi akakuwa sacrifice, akaitwa na rais akaambiwa jiuzuru, akajiuzuru, akaenda nyumbani. Bwana Douglas Kanja, you are being set for the same. What will happen? Na mtaniambia wewe utaambiwa useme hakuna abductions, hakuna nini ifanyike, kelele ikiwa mingi vile iko, utaitwa uambiwe andika barua uende wapi? It is up to you now to be a man and speak out. Now these abductions are being done outside the police command. Na mimi nimesema juzi, iko mtu anaitwa Abel ambaye he is a cousin to a very top, wanakoroga na watu ya media, wanaleta Abel mwingine sisi. That is not the Abel. Yule Abel tunamjua na tutamtaja. And he is a cousin. So president mwenyewe ameongea on Friday akasema atakomesha is Tuesday. An order, an award.